1:18. Fungua pale. Petro wa kwanza 1:18 na mstari wa 19. Aha. Petro wa kwanza. Aha, mstari wa sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Anasema hivi pale, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha, kwa dhahabu, ili mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Aha, 19. Bali tulikombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Sema amen. Kuzaliwa kwetu mara ya pili kunakuwa marked na damu ya Yesu. Yesu ilibidi atoe damu yake ili alizae kanisa, alafu kanisa likazaliwa na uwezo ule ule unaotokana na damu ya Yesu. Watu waseme amen. Sasa ukisoma, nafikiri labda Pastor Eze, I don't know, labda na mama senior pastor na hawa waliopita masters ya theology. Mimi nisoma theology kidogo chuo kimoja, bishop atakuwa nakifahamu, kinaitwa Messianic Bible College. Ni chuo kiko Jerusalem. Kilisoma kwa njia ya mtandao. Wakati tunasoma pale, nikauliza swali, kwa nini kuna muunganiko wa baraka na damu? Kwa nini? Yule profesa akasema ni kweli kabisa, hata ili neno blessings limetoholewa kutoka kwenye neno blood. Blood. Aha. Akasema ndio maana Joel, si una mtoto? Yes. Sasa baraka za mtoto wako wewe yule haumpi kwa sababu wewe ni baba yake. Ila unampa kwa sababu kuna muunganiko wa damu yako wewe kama baba na yeye kama mtoto. Aha. Sawa. Kumbe basi baraka za kimbingu haziji kwetu tu kwa sababu tumeokoka. No, zinakuja kwa sababu tumezaliwa kwa damu ya Yesu ambaye alitoka mbinguni. Ndio maana sisi sio viumbe wa kawaida. Kama unanielewa kwa mbali, sema amen. Sema tena amen. Wewe sio mwanadamu wa kawaida. Kuzaliwa kwako ni muunganiko wa mbingu na dunia. Ai.
Sisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Kwejo.